Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nijua habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awapa dozi watendaji, awataka wabadilishe mitazamo kuepuka ubadhirifu, kujenga heshima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Ardhi ya kuondoa ada za bilioni 35 osha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi azindua kituo kikuu cha biashara ya mafuta. Habari katika ukurasa wa pili. TRA kukutana na wadau kujadili bandari ya Tanga. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yaagiza kodi kandamizi kuachwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika UDSM kubadili mitaala kukidhi mahitaji ya habari katika ukurasa wa 4. Baba amua mwanawe kisa mahindi ya kuchoma. Habari katika ukurasa wa 3. Tume ya utumishi kufuatilia utendaji wa majaji mahakimu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wizi nyumba za ibada ni tishio, wanasaikolojia wadai mahubiri yachangia kujikita kwenye utajiri badala ya tabia njema. Wahalifu hulenga kuiba vifaa vitakatifu vya dini, mali za waumini na sadaka zinazochangwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Marais EAC watetea mila za Kiafrika. Habari katika ukurasa wa 10. Uongozi, Rais Samia wapa nondo 7 viongozi aliowateua. Habari katika ukurasa wa 5. Limeandika Mwananchi, CCM yataka ujenzi zaidi vyumba vya madarasa. Habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo, vifo mateso vikome Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar yajipanga kuuza mafuta, kuzindua bohari. Habari katika ukurasa wa 5. Lema amwangukia Samia zuio kuuzwa Tanzanite Arusha. Habari katika ukurasa za 8 za gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kauli ya Lema, bodaboda yatikisa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. CCM yashtuka tozo za mazao halmashauri. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Zitto hatutorudi nyuma kufichua uovu serikalini. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka miwili Ikulu, karipio lake kwa mawaziri na anakolenga Samia kiuchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika michezo, Simba kazi moja tu kwa Vipers. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Mwanga wa Jamii, pata nakala yako liweze kusoma undani wa taarifa hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Rais Dr. Samia awaonya viongozi kupuuza viapo, mawasiliano serikalini, marejesho rasilimali watu, sekta binafsi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika tajiri namba 1 duniani kununua madini Tanzania. Kwa mujibu wa mtandao maarufu wa Mama Yuko Kazini, tajiri Musk natarajia kununua tani kati ya 17,500 hadi 35,000 za graphite nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vijana wazalendo CCM kunadi mafanikio nchini. Habari katika ukurasa wa 20. Zijue faida za kula utumbo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Chongolo amwagia sifa mtoto wa kike. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi apania kujenga bandari kubwa EAC. Habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi afungua bohari ya mafuta Mangapwani wa kituo kikuu cha biashara ya mafuta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Afungwa jela maisha kwa kubaka watoto wawili. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mfalme Charles kuzuru Ufaransa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Mufti Kaabi aonya kukithiri maovu machafu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo Jumapili leo limeandika baraza la watu wenye ulemavu kukutana na taasisi za ujenzi. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali itaendelea kuyainua makundi maalum. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani Jumapili ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Waarabu noma kumng'oa Nabi Moise Katumbi atia mkono mabosi Yanga wa haha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Machi 8, Yanga Sports Club versus Real Bamako. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho kazi ndio imeanza, awataja Saido Chama, asema Kibu ni special. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni tarehe 7, Simba Sports Club versus Vipers, mchezo unapigwa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele ambeba beki wa Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hao Azam jeuri yao ipo hapa, kocha wa Kahata apewa Stars, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Prigin azitaka Simba Yanga, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. ASFC leo Jumapili ni Azam versus Mapinduzi, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Matokeo EPL ni Man City 2 Newcastle 0. Lakini pia gazeti hili limeandika mkeka unampa nane hapa ni mchezo kati ya Liverpool versus Manchester United, mchezo utapigwa saa 1 kamili Anfield. Matokeo ya mchezo uliopita ilikuwa ni Manchester United 2 Liverpool 1. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limepambwa na hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma katika sehemu ya 42, ikiwa leo inapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi afichua siri mbili Yanga, Mayele Musonda watajwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaivaa Vipers kininja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Simba versus Vipers, mchezo unapigwa Machi 7 saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Klopp awaonya mastaa wake kwa Man United, kocha mwa Algeria akabidhiwa Taifa Stars, Vipers wanakufa kwa Mkapa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili leo, lenyewe husema ni uhondo tu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.